Kazi Nkome peoples. Acheni bana nyie. Si mnakula samaki hapa. Nkome twende kazi, Nkome toroga. Hapo karibu na gari hapo kwenye mapikipiki twende kazi. Nkome peoples. Peoples. Ukiwa na nchi ina kama ziwa, hiyo nchi itajenga uchumi. Ukiwa na nchi ambayo ina haki kama mto, hata mkikusanya mapato yote mnatoa nje kwenda kununua toothpick. Hebu fikiria, miti iko Tanzania, tunaagiza njiti za kutolea nyama kwenye meno kutoka China. Tumerogwa sisi. Unajengaje uchumi hapo? Tukisema tunaongozwa na watu wajinga, uongo ukweli? Halafu watu wanaenda bungeni kupiga makofi. Natembea kwenye barabara za kijinga kama hizi. Miaka 63 baada ya uhuru, kwenye nchi ya asali na maziwa. Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Nchi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 940,000. 945,000. Mnanisikia? Mimi ni mwalimu, nataka twende vizuri. Ukichukua nchi ya Kenya, ukichukua nchi ya Uganda, ukichukua nchi ya Rwanda, ukichukua nchi ya Burundi, ukizichanganya pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewaambia ngapi? 945. Kwa hiyo ukichukua Rwanda, Kenya, Burundi, Uganda ukichanganya pamoja hazitufikii kwa ukubwa wa ardhi. Nkome, mnanisikia? Mnisikilize. Kwa hiyo ardhi tunayo. Mkoa wenu wa Geita una kilomita za mraba 20,054. Nchi ya Rwanda ina kilomita 26,000. Kwa nyie mnaelekea kulingana na nchi ya Rwanda kwa ukubwa. Mkoa wa Geita huo. Mkoa wa Kagera una kilomita 35,000. Mkoa wa Kagera ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Mkoa wa Kagera ni mkubwa kuliko nchi ya Israeli ambayo ina kilomita za mraba 20,000. Nyie mkoa wa Geita ni mkubwa kuliko nchi ya Israeli mnayosikia inapiga Syria, inapiga si wapi, inapiga wapi. Nyie ni wakubwa kuliko wao, na Israeli ni jangwa. Sasa kwenye ardhi yetu yenye ukubwa wa kilomita za mraba ni nchi ya kwanza kwa kuwa na ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Hilo hapo hamuhitaji niwaambie, hilo hapo ndio ziwa pana kuliko yote Afrika nzima kwa upana na kubwa la pili duniani. Nchi hii ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ina mbuga kubwa kuliko zote duniani. Ukichukua mbuga ya Selous, Serengeti, Ngorongoro, Katavi, Ruaha, Mikumi, ukiziunganisha pamoja zina ukubwa kuliko nchi za Rwanda na Burundi ukizikombaini. Leo mnajisahau. Hata mtu anayekupigania ukimkatisha tamaa ataacha. Kipokeeni chama hiki, kijengeni, kiungeni mkono, shirikianeni na viongozi wenu, jengeni kwa ajili ya maisha yenu. Hamnijengei mimi. Nchi ni tajiri, hatupaswi kuwa maskini. Sisi hatuna ugomvi na mtu yoyote binafsi. Issue personal. Hatuna issue personal na mtu. Tunaelewana vizuri? Hatuna ugomvi na mtu. Hatuna na ugomvi na mtu kuwa CCM, wala hatuna ugomvi na mtu kuwa sehemu nyingine yoyote. Tuna ugomvi na hawa watu kwa sababu wanaongoza nchi yetu kipumbavu, wanatuletea umaskini. Huo ndio ugomvi wetu na CCM huo. Na nielewe vizuri? Wangekuwa wamekaa nyumbani kwao tusingewasema, lakini kwa sababu ni viongozi tutawasema. Nimeona barabara tunayopita. Niwaulize, sababu naongea hapa nafikiri mnatishwa sana, mmenyong'onyea, mnaridhishwa na hali hiyo? Nataka nisikie sauti. Mnaridhishwa na hali hiyo? Hicho ndio mnachostahili? Hapana. Mnapolala, nyumba mnazoishi nimeziona. Mnaridhishwa na hali hiyo? Mnaridhishwa na hali hiyo? Mnastahili kuishi hivyo?
Hamstahili, na nitawaeleza. Mwalimu Nyerere alisema hivi, tunataka tuondoe wakoloni wazungu kwenye nchi yetu tupate uhuru, kwa sababu wakoloni wazungu weupe wameshindwa kuondolea watu wetu ujinga, maradhi na umaskini. Mambo mangapi? Mwaka 61 alisema hivyo Mwalimu. Tungekuwa na kiwanda cha kusindika hizo juisi hapa, kila mtu hapa anayelima nanasi angejua mimi nikiwa na kilo 10 ya nanasi ni shilingi 50,000. Kwa hiyo unapanga uchumi wako. Unajua inyeshe mvua, liwake jua, kilo 10 zangu zikifika kiwandani ni shilingi 50,000. Kila mtu angejipanga, angejenga kwa sababu ya mananasi yenu. Lakini hayawezi kuwawekea, ni mapumbavu, yanakula hela za nchi, ni hasara tupu. Tatizo letu ni siasa safi, uongozi bora. In abundance of water, a fool is thirsty. Ndugu zangu wa Nkome, tunaweza kuzungumza asubuhi mpaka jioni. Nchi hii ina chuma kwa mfano. Nchi hii ina bandari. Bandari. Mmesikia juzi kuhusu bandari, si mlisikia? Oh, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka, mwisho zimeondoka. Sisi ni nchi ambayo Mungu ametupa mlango wa bahari. Mlango wa bahari ni geti la fedha, ni geti la kuingiza fedha. Kwa sababu kila kitu mnachokiona, iwe gari hiyo inasafirishwa kutoka nje, hatutengenezi. Huwezi kubeba magari kwenye ndege, utapata hasara. Inakuja kwa njia ya maji, kwa mameli makubwa. Nyie mna hapo mna nini hapo? Si yako ni kabandari. Mnachohitaji ni kujenga gati. Gati ni hiyo sehemu ambayo kameli kanapaki. Mungu ametupa maji bure. Wazungu waliokuwepo wanatucolonize walijenga ile bandari ya Dar es Salaam wakaacha magati. Magufuli akaja akayaendeleza. Unachotakiwa wewe ni tunazungukwa na nchi sita landlocked. Nikisema landlocked ni nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Kwa hiyo tunazungukwa na Kongo haina mlango wa bahari, tunazungukwa na Uganda haina mlango wa bahari, Rwanda, Burundi, tunazungukwa na Zambia. Watoto wenu wanakwenda shuleni, anafundishwa mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda shambani. Alafu maswali, mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, ugali; B, wali; C, mchicha. Akiweka A ugali tiki. Juma alikuwa anafanya nini? Anacheza mpira, anacheza kombolera. Akiweka mpira tiki, baba yake anapata mia kwa mia, madudu tupu. Hiyo ni elimu gani? Wakati watoto wenu wanafundishwa panzi ana miguu mingapi, Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua Tanzanite ya wajinga wakajitajirishe, watoto wenu wabaki maskini.
Katika viwanja vyetu vya Sabato hapa Nkome, lakini pia tuko na mwenyekiti wa chama cha Chadema Demokrasia. Kuna machache ambayo tuongea na wananchi kuambia nini ambacho kilikuwa kinafanyika hapa, na muda mchache wa kuruhusu mwenyekiti kuongea na kuwafikishia ujumbe wa Tanzania na wanachadema kwa ujumla. No reform, no election. Mwenyekiti, wananchi wanakutazama.
Asante sana. Kwa majina naitwa Samuel Rioba, ni mwenyekiti wa Chadema kata ya Nkome, lakini pia mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa anayetokea kwenye jimbo la Geita vijijini.
Sawa. Ndio.
Mkutano kama mnavyoona wananchi wameitikia kwa wingi, mkutano umefana. Watanzania wanahitaji mabadiliko kama unavyoona, wamekuja wote, hata wana CCM na wengine wana vyama. Watanzania kwa ukweli wanahitaji mabadiliko.
Kwa mwemko huu na mbunge wetu John Heche, wewe una mtazamo gani uchaguzi huu 2025?
Kwa mwamko unavyoona watu walivyoitikia mkutano huu ni kwamba kama hamna mabadiliko ya kanuni za sheria, hamna uchaguzi.
No reform, no reform.
No election. No election.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa taarifa chache, nipende kushukuru. Tukutane tena baadaye. Tutakuwa wapi? Kutoka hapa.
Tukitoka hapa tunaingia Nzera, tukitoka Nzera tunaenda Rwezera. Ndio kwenye jimbo letu tunaenda kufungia.
Sawa sana mwenyekiti. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa Nkome Chadema. No. Tukiwa uwanja wa Sabato hapa Nkome, tulikuwa na mbunge wetu John Heche akituhutubia Mkutano umeisha salama kama unavyoona watu walivyo wengi hapo. Pende kuripoti kutoka Nkome, mimi ni Edo Outfit, mwanaripota wenu na channel yetu Shebby Online, bila kusahau kusubscribe kupata update zote ambazo zinahusiana na matukio mbalimbali. Tukiwa uwanja wa Sabato hapa, tupende kuwashukuru watazamaji wote wa Switch On na channel yetu ya YouTube Shebby Online. Na muda wa saa zaidi tutakuwa mazingira mengine hapa hapa Nkome kumsikiliza mbunge wetu John Heche. We out, tukutane baadaye baadaye.